Kwenye usajili, Jo Mario amejiunga na klabu ya Inter Milan kutoka Sporting Lisbon kwa kitita cha pauni milioni 38.4 na kuwa mchezaji ghali zaidi kuwahi kutokea Ureno na kuuzwa katika klabu za nje. Mchezaji huyo mwenye umri wa miaka 23 ameyashinda mauzo ya Cristiano Ronaldo ambaye awali aliuzwa kwa pauni milioni 12.24, huku Nani pia aliyeuzwa kwa kitita cha pauni milioni 25 kuelekea klabu ya Manchester United. Lakini Inter Milan bado inaendelea na mazungumzo ya kumsajili Gabriel Barbosa kutoka katika klabu ya Santos. Kiungo wakati huyo Mario aliichezea Sporting Lisbon mara 171 na kushinda Euro mwaka 2016 akiwa na timu ya taifa ya Ureno. Kwingineko, mchezaji wa rugby maarufu kama ligi ya soka ya taifa ya kule nchini Marekani, Colin Kaepernick amekataa kusimama ili kutoa heshima wakati ambapo wimbo wa taifa ulipoimbwa, akipinga kile anachotaja kuwa ni ubaguzi wa rangi. Nyota huyo anayechezea timu ya San Francisco 49ers aliamua kubaki akiwa ameketi wakati wimbo wa taifa ulipoimbwa. Kufuatia tukio hilo, mashabiki wengi walimzomea mchezaji huyo wakati alipoingia uwanjani, lakini timu yake imesema kuwa inaheshimu haki yake ya kugoma wakati timu ya 49ers ilipokuwa ikikabiliana na Green Bay Packers katika mechi ya kirafiki. Uongozi wa timu yake umesema umetambua uhuru wa mtu binafsi kujichagulia na kushiriki katika sherehe za wimbo wa taifa.
Na basi mtazamaji.